Hii ndiyo hali ilivyokuwa leo ambako mamia ya wakazi wameachwa bila makao baada ya nyumba za mabanda walizokuwa wakiishi karibu na reli kubomolewa.
Na ni uchungu mingi sana mtoto kama huyu na hii baridi yote akilala mahali kama hapa.
Ubomoaji huu unafuatia amri iliyotolewa na wasimamizi wa shirika la reli kwa wakazi wanaoishi karibu na reli kufuatia hatari zinazoweza kutokea. Benki Kuu ya Dunia ikishirikiana na shirika la reli ilikuwa imewajengea wakazi hao nyumba, lakini Lucy Anyango ambaye ni mmoja wa wale walioathiriwa amesema kwa kinyume kuwa nyumba hizo zilipewa watu kutoka kwingineko.
Walichukua maidi zetu na manamba za simu kwamba tukitolewa kwa za mabati hizi tutapewa hizo za mawe. Sasa tulishtukia tu tumeambiwa tutoke na tukaletewa tingatinga leo pale na tukatolewa nje.
Sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ili wapate mahali pa kuishi. Irene Kabithi, Nipashe Wikendi.